Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, kama unavyotuona tuko mahala hapa na Alhabibi hapa Al-Ustadh Umar. Nitamkaribisha kidogo azungumze machache ambayo wewe ndugu yangu huenda ukawaidhika. Sisi kama unavyofahamu, sisi chaneli yetu si kukumbushana, yani yale ambayo yanakufanya wewe upate wewe kheri ya duniani na akhera, yani upate njia, mwongozo wa kuelekea kule ambako ndio makazi ya milele inshallah. Na Alhabibi hapa Ustadh Umar inshallah azungumze machache ya kukumbusha wewe inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Wa ba'd. Naam, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotangulia kusema al-akhi hapa, kwa maana ya kwamba tupo katika maeneo haya, lakini lengo kubwa ni kuweza kuwadhuru ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki. Hawakuwadhuru ni kwa kufuata maamrisho au kwa kufuata maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa zama za kijahilia, yeye alikuwa wakati ndio anakuta zile zama za kijahilia watu walikuwa wanafanya hadhara kama hizo, walikuwa wanakwenda kudhuru makaburi, lakini walikuwa taratibu wanazozifanya ni taratibu za kimila. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazizuia zile taratibu, akasema, akawaharamisha watu kudhuru makaburi. Lakini baada ya kuenea Uislamu sasa, kupewa watu utaratibu wa Uislamu jinsi unatakiwa kufanya, basi akarudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kunna nuhiyikum an ziyarati alqubur ala fazuruha, nilikuwa mimi nimekukatazeni kuyazuru makaburi, lakini hivi sasa yazuruni hayo makaburi. Tunapata faida gani katika kuyadhuru? Ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba haya yudhakirukum bil akhirah, yatakukumbusheni na akhera, kwamba kuyadhuru makaburi yatakukumbusheni na akhera. Kwa hivyo ukienda kudhuru makaburi, jambo la kwanza faida utakayopata ni kwamba wewe utafakari kwamba ndugu yangu huyu tulikuwa naye katika mgongo wa ardhi, lakini leo ameondoka. Kwa hivyo siku nyingine kwamba ipo siku na sisi tutaweza kuwa katika matumbo ya ardhi. Kwa hivyo lengo ndio linalopatikana hilo. Lakini ndugu zangu watukufu wa Islam, vile vile tunaelekezwa miongoni mwa watoto wema ni wale ambao watakaowaombea dua wazazi wao, maana faida ambazo zitakapopatikana baada ya wewe kuondoka katika mgongo huu wa ardhi. Lakini je, mtoto mwema huyu ni mtoto aina gani? Kuna watoto wanaweza kawa wema wao ni wema ambao ni wa mwaka hadi mwaka, lakini kuna watoto ambao wema wao ni kila muda ule atakayomkumbuka mzazi wake ameondoka akamfanyia dua. Huyu hasa ndio mtoto ambaye anakusudiwa, kwa sababu mtoto huyu atakuwa amefundishwa malezi mazuri ya Kiislamu, malezi ambayo yeye mwenyewe autambua Uislamu wake. Kwa hivyo baada ya kuwa hana mzazi ameondoka, basi mtoto huyu akimkumbuka mzazi wake muda wowote, saa yoyote, anamfanyia dua mzazi wake. Lakini kuna mtoto ambaye yeye wema wake ni wa mwaka hadi mwaka, ikifika mwaka ndio anakwenda kukusanya maustadhi, mashehe kwa ajili ya kuja kumkumbuka mzazi wake. Lakini yeye mwaka mzima huo hawezi kwenda kumdhuru mzazi wake wala hawezi kumuombea dua mzazi wake. Kwa hiyo faida inapatikana mwaka hadi mwaka. Huu ni msiba. Huu ni msiba kwa sababu mtoto huyu wema huu aliyokuwa nao unasindikizwa na watu wengine, sio yeye mwenyewe binafsi. Kwa hivyo tuandae watoto wema, tuwafundishe watoto wema ili tukiondoka wanakuwa wenyewe wanautambua Uislamu wao, wanakuwa wanatukumbuka kila mahala watakapokuwa na fikra kwamba mzazi wangu ameondoka, basi watatuombea dua. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, tuwaandaeni watoto katika mazingira mazuri ili watukumbuke watakapokuwa wametukumbuka, basi watuombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasiwe ni watoto ambao wema unaopatikana mwaka hadi mwaka. Kwa hivyo inshallah, kwa hayo tu nasema ila huna, kwa sababu al-akhi hapa nilikuwa na mambo mengi hapa ya kuendesha gari hapa. Sasa ilikuwa sikuandaa mada vizuri. Sasa al-akhi naye akaniambia nizungumzie, nikaona hapana budi kuzungumzia angalau jambo moja tu ambalo tunaweza kupata faida katika jambo hilo, kuwaandaa watoto wema ili tuweze kupata faida baada ya kuondoka sisi katika mgongo huu wa ardhi, kwa sababu ni nafasi ambayo ameielezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni miongoni mwa mambo ambayo ukiondoka wewe faida zile zinaendelea kuwepo, miongoni mwa mtoto mwema au sadaqatun jaria, ndio na mambo mengine, au ilmu yuntafa'u bi, Au ilmu yenye kupata manufaa kwayo. Hayo ndio mambo ambayo ukiondoka wewe yanaendelea mavuno hayo kupatikana katika mgongo huu wa ardhi. Kwa hivyo bora tukaweka vizuri mavuno hayo ili tuweze kupata watoto wema watuombee dua baada ya sisi kuondoka katika mgongo huu wa ardhi. Wa ila huna wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha ndugu yangu, kama ulivyosikia mawaidha marefu hayo ambayo kazungumza ustadhi, hayo basi iwe ni sababu ya wewe kupata itibara, mazingatio. Kwani wanasema kwamba hakuna pepo ya msemaji wala pepo ya msikilizaji isipokuwa ipo pepo ya mtendaji. Kwa sasa tunavyoona wewe tunakumbusha kumbusha hivi, sisi tunataka uongoke. Tunataka ndugu zetu nyinyi muongoke, sio kukumbusha tu. Inshallah taala, Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu wema. Na ndugu yangu tazama hapo, Allah inshallah atujalie atukusanye sisi tuwe miongoni mwa watu wema inshallah. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.